Na unifanye wako, usihesabu mabaya wala lililo jema. Sina kitu, ni rehema tu, nipokee. Hakuna niwezacho kukitoa kwako kikakuridhishe, nipate kustahili. Yote ni neema na rehema zako, zisipite bure kwangu, nipokee. Naja kwako Bwana jinsi nilivyo, unioshe, nitakase na unifanye wako. Usihesabu mabaya wala lililo jema. Sina kitu, ni rehema tu, nipokee. Naja kwako Bwana jinsi nilivyo, unioshe, nitakase na unifanye wako. Usihesabu mabaya wala lililo jema. Sina kitu, ni rehema tu, nipokee. Sina kitu, ni rehema tu, nipokee.
Kama tungepewa nafasi ya kuhesabu mibaraka ambayo Mungu ametutendea, uwepo wako na wangu katika ibada ya leo lingekuwa jambo mojawapo ambalo tungelihesabu. Na hivyo nipende kuwakaribisha tunaposoma fungu kuu katika ibada ya leo ambalo linatoka katika kitabu cha Waamuzi 16 fungu la 28. Waamuzi 16 fungu la 28. Anasema, Samsoni akamwita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Mungu alibariki neno lake katika jina lake Yesu, amen.
Basi tunapoelekea kwa ajili ya kupata hubiri jioni ya leo, niwaalike nyote tusimame kwa furaha na kuimba wimbo wa namba 155, Njiani Huniongoza Yesu Wangu Mwokozi. Karibuni sana tuimbe kwa pamoja.
Njiani huniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema hatapunguza milele. Kiongozi ina raha kuandamana dunia ni daima, nijapo sumbuka sana, yeye hutenda vyema. Nijapo sumbuka sana, yeye hutenda vyema. Njiani huniongoza Hupunguza matata, nikiugua hupoza, na njaa ninashiba. Lichokapo guu langu, nguvu zikapungua, jiwe lilo mbele yangu hunibubujikia. Jiwe lilo mbele yangu hunibubujikia. Njiani uniongoza kwa pendo zilizokuu, mwisho atanituliza kwake Baba yangu juu. Nikivikwa kutokufa, nikae na Mwokozi, nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi. Nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi.
Tukidumu kusimama tuweze kufumba macho tuombe. Rafiki yetu na baba yetu unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa fursa ya uhai ambayo unaendelea kutupatia. Asante kwa kuwa umetukusanya kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kukuabudu. Tunapokuja Yesu kwa ajili ya ibada hii, tunaomba ukaweze kupokea ibada yetu. Pale tulipojikwaa na kuanguka, tunakuja kwako tukikusihi ukaweze kutusamehe. Ibada yetu na maombi yetu ambayo utayaleta kwako, tunakusihi ukaweze kuyajibu sawa sana mapenzi yako, kwa maana ni tabia yako kutupatia kile ambacho ni bora zaidi ya vile tunavyoviomba. Hivyo maombi yote tutakayoyaleta kwako na yatakayoletwa na watu wako, tunakusihi Yesu kaweze kuyajibu sawa sawa na mapenzi yako. Mtumishi wako Pastor Baraka anapoenda kusimama kuzungumza neno lako, ninakusihi ukaweze kumtumia sawa sawa na mapenzi yako. Asiwepo mtu hata mmoja ambaye amefika hapa ambaye atarudi kama alivyokuja. Asante kwa kuwa umesikia, na asante utazidi kwa kuwa utakuzidi kuwa mwema kwetu, kwani tumeomba tukiamini katika jina lako Yesu, amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Asante. Jioni ya leo tunahudumiwa na ndugu yetu Huruma Jeston ambaye yeye ametupatia fungu kuu pamoja na ombi. Naomba usimame upungie mkono. Asante sana. Lakini pia tumehudumiwa na John Mgonda, yeye ametupatia somo pamoja na ombi kwa ajili ya sadaka. Na mimi ambaye nimekuwa mwenyekiti jioni ya leo naitwa Nyando Adam. Bwana asifiwe. Na jioni hii tena mbingu zimemchagua Mchungaji Baraka Butoke aweze kuumega mkate wa uzima kwa ajili yetu sote. Pastor Butoke atasimama mara baada ya Samuel Mwazini kutupatia wimbo. Basi baada ya hapo mchungaji atasimama moja kwa moja. Wangapi wanamuombea mchungaji? Mungu atubariki sana. Karibu Mwazini. Mara baada ya Mwazini, Pastor atasimama kwa ajili ya somo jioni ya leo.
Unapogonga moyoni mwangu, ninasikia sauti na mguso wa mkono wako wanivuta kwako. Leo nakata shauri kuwa wako Bwana, nipokee mimi mwanao, unifanye upya. Japo shetani atanisonga na shida za dunia hii, wewe ndiwe nuru yangu Bwana, utanishindia. Leo nakata shauri kuwa wako Bwana, nipokee mimi mwanao, unifanye upya. Leo nakata shauri kuwa wako Bwana, nipokee mimi mwanao, unifanye upya, unifanye upya.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ni mwema na wakati wote. Wenye furaha pungeni mikono juu kabisa kabisa, mkiwa mnatabasamu, kisha mseme amina. Amen, amen. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kuwa akitukusanya katika ibada hizi za katikati ya wiki. Tunakuja tena kuinua mioyo yetu katika kiti cha enzi kwa njia ya nyimbo, maombi, neno. Lakini leo pia Roho amesema kwa nini watu wasianze kumtolea Bwana sadaka wakati wa ibada za katikati ya wiki. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa wengine watasema, pastor, huu moto mgeni huu. Hatujazoea hivyo, sisi tumezaliwa tangia mwaka 40 na ngapi. Sadaka zinatolewa siku ya Sabato tu. Hii nilikuwa challenged, huu ni ushuhuda wangu. Nilikuwa challenged. Mama mmoja ambaye si wa imani yetu alikuja hapa hapa Magomeni kwenye maombi ya Jumatano. Halafu siku ya kwanza nikasalimiana naye. Wiki inayofuata akaja tena, si Mwadventista. Akaniambia, pastor, baada ya maombi tumeomba tumemaliza tukisalimiana, akaniambia, pastor, powerful, powerful, powerful service. Nimebarikiwa sana na neno, nimebarikiwa na maombi, nimebarikiwa na nyimbo. Wiki iliyopita pastor, mlisahau kutoa sadaka. Wiki hii tena naona mmesahau kutoa sadaka, lakini mimi siwezi kurudi na mibaraka mingi namna hii nikaondoka na sadaka yangu. Kwa hiyo pastor, nimekuletea sadaka yangu. Mjanielewa, ndio maana mjasema amina. Nikatetemeka. Nimesema si Mwadventista. Nikamwambia sasa hapa huwa tuna utaratibu, naenda kwa mwazini na nini. Anasema hapana pastor, wewe ndio umenibariki, hii nimekuletea wewe. Nikamwambia yani ukiitoa huko mimi naipokea huko. Kwa hiyo nenda. Halafu akatoa, akapewa na receipt. Akashangaa. Akasema mna utaratibu mzuri namna hii. Huko tunakotoka sisi ukimpatia pastor mmemalizana. Nikasema hapana. Kila tutakapokuwa tukikutana hapa kumwabudu Mungu, tutaleta sadaka za shukrani. Na hatutachoka kufanya hivyo. Yeye hajachoka kutubariki, hatutachoka kumshukuru. Na huu ndivyo tutakavyoendelea hivi hivi kwa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe wale wanaotufuatilia online kwa njia ya Facebook na njia ya YouTube. Bwana awabariki sana. Wananiambia wataalam kwamba wiki iliyopita zaidi ya watu 600 walikuwa wakitufuatilia kwa mitandao ya kijamii. Na tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo anaendelea kujifunua kwa watu wake na namna ambavyo anaendelea kutumia njia mbalimbali kufikisha ujumbe. Tuombe msamaha kwa wanaotufuatilia kwa Facebook. Mida fulani sauti ilikata na hata sasa itakata tena kidogo, lakini tunabadilisha sasa. Wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya Facebook watakuwa wanatufuatilia kwa lugha ya Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo una ndugu yako, una rafiki yako ambaye haelewi Kiswahili, mwambie aende aandike Magomeni Seventh Day Adventist Church Facebook, atatupata live kwa lugha ya Kiingereza. Kwa wale ambao wanataka kutufuatilia kwa Kiswahili, tutakuwa live YouTube. Kwa hiyo YouTube pale andika SDA Church Magomeni, halafu utapata ibada hii kwa Kiswahili. Halafu Facebook andika Magomeni Seventh Day Adventist Church, utapata ibada hii kwa lugha ya Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana, na ninaamini ya kwamba hata wenzetu ambao hawaielewi lugha hii watatufuatilia huko na wenyewe watapokea baraka zao kama sisi tunavyopokea baraka zetu. Tunamshukuru Mungu pia, wiki iliyopita hatukuwa na baadhi ya wanawake walikuwa wameenda Singida kwenye mkutano. Tunamshukuru Mungu amewasafirisha salama na wamerudi salama. Bwana Yesu asifiwe. Embu wale waliokwenda Singida kama mpo pungeni mikono. Wale ninamuona Mama Mawenda pale. Mama Odera yuko wapi? Ndio amekuja akanipatia ushuhuda. Mama Odera anakuja ananiambia, Pastor, mwaka huu nimehubiriwa na mkuu wa mkoa. Walitembelewa na mkuu wa mkoa huko akawapiga neno. Anasema dakika 45 Dr. Nchimbi alihubiri. Kama hatutaenda mbinguni tumechagua, maana mpaka kuhubiriwa na mkuu wa mkoa ni lazima twende mbinguni. Tunamshukuru Mungu kwa mibaraka ambayo mmeipokea. Ninaamini mtatuandalia ripoti nzuri na mtatuambia yale ambayo mmejifunza huko. Muda wetu umekwenda sana, twende kwenye sehemu ya pili ya somo ambalo tumekuwa tukijifunza kuanzia wiki iliyopita. Kumbukeni ya kwamba tunaendelea na masomo yanayohusu Roho Mtakatifu, na tulisema tutaendelea na masomo haya mpaka mwezi wa 12. Tukianza mwezi wa kwanza tutaanza kujifunza kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Tutaanza kujifunza kitabu cha Ufunuo, na Ijumatano zote za mwaka 2019 kwa neema ya Mungu tutakuwa tunaangalia kitabu cha Ufunuo peke yake. Kwa hiyo I am looking forward to that. Yaani ninatazamia mwezi wa kwanza tuanze kukiangalia kitabu cha Ufunuo. Lakini so far kwa sasa mpaka mwezi wa 12 tutakuwa tunamtazama Roho Mtakatifu, tunatazama kazi yake, tunatazama mguso wake kwenye maisha yetu, tunatazama role yake kwenye wokovu wetu. Tutaenda hivyo mpaka mwezi wa 12. Na somo la leo lina kichwa kinachosema ni lazima vitu vife. Lazima vitu vife. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mgeukie jirani yako. Kama ni wa kushoto awe wa kushoto, kama ni wa kulia awe wa kulia, chagua mmoja. Kwanza waangalia wa kushoto, waangalia wa kulia, alafu chagua mmoja. Alafu huyo uliyemchagua mshike mkono wake. Mama Ayugi amechagua wa kulia. Mshike mkono wake, mwambie jirani, o jirani, lazima vitu vife. Haya, yule uliyempotezea sasa mgeukie. Halafu shika mkono wake. Kwanza mpe tabasamu, usimnunie. Matatizo ulionayo sio yeye amekusababishia. Kwa hiyo mpe tabasamu, mwambie jirani, o jirani, lazima vitu vife. Sasa simwangalie mchungaji, halafu mseme Magomeni, o Magomeni, lazima vitu vife. Bwana wetu na Mungu wetu, ninakushukuru sana kwa jioni hii ya leo. Ule muda umefika sasa ambao inabidi unene na kanisa lako. Mimi niliyesimama mbele ya watu wako ni mtumishi wako. Mkononi mwangu lipo neno lako. Walioketi mbele yangu ni watoto wako. Usiponena sasa, kuwepo kwetu hapa itakuwa ni hasara na ni upotezaji wa muda. Kwa hiyo ninakusihi na ninakuomba Bwana, sema, sema na kanisa lako ili tukusikie kwa uzuri na kwa uwazi, na utukufu wako ukaonekane mahali hapa leo. Tunajifunza somo ambalo ni la muhimu sana katika maisha yetu, na tunajifunza habari za Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu. Akili zetu hizi zilizoanguka katika dhambi ni finyu sana, haziwezi kuelewa kama hautatuongoza Bwana. Tunakuomba, tunakusihi, tuongoze katika neno lako jioni ya leo, ili kusudi lako kwa ajili ya maisha yetu likatimizwe kwa utukufu wako. Wabariki hata wanaotufuatilia kupitia Facebook, wabariki wanaotufuatilia kupitia YouTube, wabariki ambao watakuja kuona somo hili baadaye. Nena na mioyo yetu Bwana, tukusikie sauti yako. Na tunaomba sauti hii itakayoongea jioni ya leo ituite kutoka katika maisha ya dhambi, itukaribishe kuingia katika neema yako inayookoa wadhambi wote. Tukitoka mahali hapa tuwe tumesogezwa karibu na wewe kuliko tulivyokuwa siku za nyuma. Asante, maana wewe ni Mungu mwema, mwingi wa rehema na fadhili. Unajibu zaidi ya tunavyoomba, hasa pale tunapoomba katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Kwa majuma 6 sasa tumekuwa tukiangalia masomo yanayomhusu Roho Mtakatifu. Na mara kwa mara tumeona namna ambavyo Roho huyo anatuongoza katika haki, anavyotuyasaidia kuyajua mapenzi ya Mungu, namna huyu Roho alivyoshiriki katika uumbaji. Na siku ya kwanza nilianza kwa kuwaonyesha namna huyu Roho alivyo na nguvu ya kufufua hata wale waliokufa. Utakuwa umesahau. Unakumbuka tuliangalia habari ya Elisha, namna ambavyo mifupa yake ilipogusana na maiti ilimfufua yule aliyekuwa amekufa.
Na tukasema nguvu iliyofufua maiti ile sio mifupa ya Elisha, nguvu ni Roho ambaye Elisha alimuomba amjae mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia namna huyu Roho alivyo na nguvu hata ya kufufua waliokufa. Mpaka sasa tunafahamu ya kwamba huyu Roho ana matunda yanayozaliwa ndani yetu. Wagalatia 5:22-23 inatuambia ya kwamba tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Haya ni matunda au haya ni matokeo ya kumpa Roho wa Mungu nafasi katika maisha yetu. Maana yake ni nini? Kama tutafungua mioyo yetu na tumruhusu huyu Roho kukaa ndani yetu, upole, upendo, uvumilivu, utu wema, matunda ya Roho yataonekana katika maisha yetu ya kila siku. Na kama hatujazaa matunda ya Roho, wala usimtafute mchawi, wala usisingizie wazazi wako na ukoo wako. Wewe haujafungua moyo wako kumruhusu Roho Mtakatifu kukaa ndani yako. Nitakupa mfano mwingine. Anasema mimi nina hasira, hizi hasira ni za ukoo wa baba yangu. Baba yangu alikuwa na hasira. Wewe Roho wa Mungu ana nguvu ya kuua hasira. Huyu ana wivu kama mama yake. Mama yake alikuwa na wivu. Ukinunua gauni jekundu na yeye kinalo analo. Hii mama yake alikuwa hivyo, wala msimlaumu. Huyo shida sio mama yake, shida ni kwamba hajaufungua moyo wake na kumpa Roho wa Mungu nafasi katika moyo wake. Maana Roho akipata nafasi, wivu, chuki vitakufa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulisema huyu Roho anayo matunda, lakini huyu Roho pia anatoa karama. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa karama. Karama kama neno la hekima, karama ya uponyaji, karama ya kufundisha, kuhubiri, unabii, karama ya kutafsiri lugha. Huyu Roho anatoa karama. Na karama anazotupatia huyu Roho Mtakatifu ni kwa makusudi mawili tu. Namba moja, karama hiyo itumike kukusaidia wewe kusogea karibu na Mungu kuliko ulivyokuwa siku za awali. Namba mbili, karama hiyo itumike kuwaongoa wengine wasiomfahamu Kristo wamfahamu huyu Kristo. Namba tatu na ya mwisho, karama hizo ni ili ziujenge mwili wa Kristo, yani kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia tena, huyu Roho ana matunda, lakini pia huyu Roho anatoa karama mbalimbali. Karama hizo zinatolewa ili karama hizo zikusogeze wewe karibu na Mungu. Ninarudi kutoa mfano. Mimi ni mhubiri na karama yangu kuu niliyopewa ni kuhubiri. Uhubiri huu na mahubiri haya kama hayatanisogeza mimi karibu na Mungu, bado kusudi ya karama ya Roho haijatimia ndani yangu. Wanaonielewa waseme amina. Wewe ni mwimbaji, kama nyimbo hizo hazijakuongoa na kubadilisha maisha yako na kukusogeza karibu na Mungu, bado karama hiyo halijatumika kwa kusudi la Mungu. Maana kusudi la kwanza la karama ya Roho ni kukusogeza wewe mwenye karama karibu na Mungu. Hey, sijui mnanielewa. Mnajua utajiri nao ni karama? Halo? Kama utajiri wako haujakusogeza karibu na Mungu, bado kusudi la karama hiyo haijatumika. Kusudi la pili la karama ni kukusaidia wewe kuwafikia wale ambao hawajamfahamu Kristo bado. Ninakupa shida Hasani au tuko vizuri? Tuko sawa eh? Kusudi la pili la karama ni kutumia kumtangaza Yesu, kuifikia dunia na jamii ambayo bado haijamfahamu Yesu.
Kwa hiyo baada ya kuwa wewe umesogezwa karibu na Mungu kwa karama ya Roho, matokeo ya kusogezwa karibu na Mungu ni kuwaambia wengine uzuri, ukuu na utamu unaopata kwa kuwa karibu na Mungu. Na kama umepewa karama, haikusogezi wewe karibu na Mungu wala haisogezi jamii inayokuzunguka karibu na Mungu, bado hujatimiza makusudi ya karama ambayo Roho amekupatia. Sijui mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa vizuri sana lakini. Na ya mwisho, Mungu ametoa karama zake kuujenga mwili wa Kristo, yani kanisa. Maana yake ni nini? Mimi siwezi kuimba kama Samuel Mwazini. Njoo hapa rafiki yangu, simama hapa. Unajua kwanza labda hata nikikugusa naweza na mimi nikapatapata kakarama kako. Mimi siwezi kuimba kama huyu bwana. Siwezi, nimejaribu. Hepi Mkundi angekuwepo hapa, angekwambia nimewahi kufukuzwa kwenye kwaya, nilijiunga kwaya inaitwa Angaza. Sio ile ya pale ya magitaa, kwaya tu mitaa ya kati huko. Hepi na Ezekiel walikuwa wanaimba kwenye hiyo kwaya. Na mimi nikiwa kijana nikasema na mimi ngoja nijiunge nimwimbie Mungu wangu. Nikaenda zoezi la kwanza, wakaniangalia, zoezi la pili, zoezi la tatu, wakasema mchungaji, we jitahidi tu kwenye mahubiri. Halo? Siwezi. Nikianza na sauti ya kwanza nitamaliza wimbo na sauti ya nne. Yaani aliyesimama peke yangu ndio anaye influence, aliyesimama pembeni yangu ndio anaye influence sauti ninayoimba. Kama amesimama pembeni yangu hapa mtu anaimba besi, sikio hili likanyanyua besi. Hapa amesimama mtu anaimba sauti ya kwanza, sikio hili likanyanyua sauti ya kwanza. Utakachokipata kutoka kwangu ni mchanganyiko wa sauti ya kwanza na besi. Inaitwaje hiyo sauti? Aha. Hiyo sio karama yangu, sina. Na ndio maana mtaona hata kwenye ibada hizi ninatamani baada ya maombi niunganishe na kawimbo. Siwezi kuanzisha wimbo, maana nikiuanzisha hamtaumaliza. Kii ninazozianzisha mimi zinaimbwa mbinguni tu, hapa duniani bado hazijafika. Alright. Lakini huyu, hiyo ndio karama yake. Mimi karama yangu ni kuhubiri, yeye ni mwimbaji. Maana yake ni nini? Tukiungamanika pamoja sote tunaujenga mwili wa Kristo, kwa huyu kuleta alichonacho na mimi kuleta nilichonacho, halafu kazi ya Mungu inasonga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo karama zinatakiwa ziujenge mwili wa Kristo. Bahati mbaya ni kwamba siku hizi karama zinaugawa mwili wa Kristo. Kwa kuwa mimi siwezi kuimba kama yule bwana anavyoweza kuimba, ninaanza kumchukia, kumwonea kijicho, kumsema vibaya, kwa sababu anakiweza kitu ambacho mimi sikiwezi. Usiangalie chini we mama, kaza macho mtizame mchungaji. Kaza tuendelea kunitazama. Ah, fulani bwana kila siku Emmanuel Frank kila siku mbele mbele tu kuimbisha, anatembea kutoka huku anaenda mpaka huku, yani kana kwamba hiyo ni karama ambayo yeye amepewa. Kama wewe huna, muombee, mtie moyo, muinue, aitumie karama yako na wewe itumie karama yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Roho huyo anatoa matunda na Roho huyo anagawa nini jamani? Karama. Na tumesema huyu Roho na wewe karama yako ni kupokea koti la mchungaji. Nashukuru Frank. Na tumesema huyu Roho ana nguvu za ajabu. Maana kuanzia uumbaji alikuwepo. Kuna siku niliwasomea fungu hapa ya kwamba Mwanzo sura ya kwanza na fungu la pili tunamuona Roho. Na nikasema anatulia hata katikati ya machafuko yetu. Niliwasomea fungu hapa. Kwa hiyo kwenye uumbaji kabla hakijaumbwa chochote huyu Roho yupo. Lakini pia ana nguvu, maana ni Mungu. Ni Mungu. Ana nguvu. Na mara nyingi tumeitazama nguvu ya Roho katika mambo fulani, na kuna jambo Mama Kikula tumelisahau ya kwamba pia nguvu ya Roho inaweza ikalifanya hilo jambo.
Siku zote tumeongea Roho wa Mungu anahuisha, tunasema amina. Roho wa Mungu anabariki, tunasema amina. Roho wa Mungu anaongeza, tunasema amina. Roho wa Mungu anafanya haya, tunasema amina. Roho wa Mungu anatusaidia kupeleka maombi yetu yaeleweke mbinguni kama Warumi 8 inavyosema, tunasema amina. Lakini jioni ya leo niwaambie, moja ya kazi kuu za Roho wa Mungu ni kuua vitu katika maisha yetu. Na hilo linaonekana wazi kabisa katika kisa cha mtu anayeitwa Samson. Angalia kitabu cha Waamuzi sura ya 14. Ninaamini umekuja na Biblia yako. Waamuzi sura ya 14, na kama umeisahau Biblia yako ninaamini utapewa hiyo hapo juu. Waamuzi sura ya 14, tuangalie fungu la 5 na la 6. Waliofika waseme amina. Waamuzi 14:5, Biblia inasema ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemka Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama mwana simba akamngurumia. Fungu la 6 linasemaje? Roho ya nani jamani? Roho ya nani? Ya Bwana ikafanya nini? Ikamjilia kwa namna gani? Kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mikononi mwake, lakini hakuwaambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Isingelikuwa Roho wa Bwana, simba asingekufa. Lakini simba anapasuliwa na kuchanwa kama mwanambuzi baada ya Roho ya Bwana kumjilia Samsoni kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuangalie Waamuzi 14 pia 19. Waamuzi 14:19. Nataka tuipate hii concept ya Roho kuua vitu katika maisha yetu. Waamuzi 14:19. Waliofika waseme amina. Ehe, Biblia inasemaje? Roho ya Bwana ikafanya nini? Aha. Roho ya Bwana ikafanya nini? Ikamjulia wapi? Kwa namna gani? Munaona hiyo habari? Naye akatelemkia Ashkelon, akapiga watu waume 30 katika watu hao, na kuzitwaa nyara zao na kuwapa hao waliokitambua kitendawili mavao yao. Hasira zake zikamwaka, naye akakwea kwenda nyumbani kwa nani jamani? Maana yake ni nini? Baada ya Roho wa Bwana kumjia, ndiyo anapata nguvu za kuwapiga watu 30. Actually aliwapiga na kuwaua. Endapo Roho wa Bwana asingemjilia, hizi nguvu asingezikuwa pamoja nazo, asingepata nguvu hizi. Lakini nguvu hizi ni matokeo ya Roho ya Bwana kufanya nini, watu wa Mungu? Tuangalie fungu la mwisho, Waamuzi 14, 14 na 15. Waamuzi 14, 14 na 15, Biblia inasema alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho ya Bwana ikafanya nini? Haijafika. Ni Waamuzi 15, sorry. Waamuzi 15, 14 na 15. Pardon me. Waamuzi 15, 14 na 15. Ehe, sawa. Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho ya nani ikafanya nini? Kwa namna gani? Na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Sorry, naona hii feni. Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akapiga watu 1000 kwa mfupa huo.
Samsoni akasema, kwa taa ya punda chungu juu ya chungu, na kwa taa ya punda nimepiga watu wangapi? 1000. Sasa nyie mnajua mpatage picha. Samsoni ni mtu mmoja, mama Kikula. Mbele yake wako watu 1000. Watu 1000, msifanye mchezo. Hapa hatujafika robo ya 1000 hapa. Hatujafika robo ya ngapi jamani? Halafu huyu mwanaume anapambana na watu 1000 ngapi? Anawapiga na kuwaua watu wangapi? 1000. Anaweza kulifanya hilo tu kwa sababu Roho ya Bwana imemjia under normal circumstances. Yaani katika mazingira ya kawaida, katika mazingira ya kibinadamu hawezi kuua watu 1000 mtu mmoja, haiwezekani. Lakini Roho ya Bwana inapomjia, watu 1000 wanapigwa na wanauawa. Aha, sijui kama mnaelewa mchungaji anakoelekea. Mchungaji anakoelekea ni huku, ya kwamba zipo nyakati ambazo Roho wa Bwana akikujia, zipo nyakati ambapo ukijazwa na Roho wa Mungu katika maisha yako, lazima kuna vitu fulani tu vitakufa, haviwezi kusimama, maana wewe umejazwa na Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi kitakufa, uongo utakufa, masengenyo yatakufa, chuki itakufa, wivu utakufa, ulevi utakufa, uzinzi utakufa, ushirikina utakufa. Hauwezi ukajazwa na Roho wa Bwana halafu kiburi, chuki, wivu visife. Ni lazima tu vitakufa. Simply kwa sababu Roho wa Bwana amekujilia juu yako kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jioni ya leo ninaomba nikuulize ujitathmini. Hivi kweli Roho ya Bwana imekuja juu ya maisha yako? Hivi kweli Roho wa Bwana amekujilia? Na kama kweli huyo Roho wa Bwana amekujilia, je, vitu vimekufa katika maisha yako? Huwezi ukaniconvince ya kwamba mimi nimejazwa na Roho Mtakatifu, lakini bado huwezi kuongeleshana na jirani mwenzako au mshiriki mwenzako unayeimba twenenda Sayuni. Halo, kaza macho, mtizame mchungaji. Shika kabisa, tazama mchungaji, ukiangalia kushoto kulia watakushtukia, nitazame mimi. Huwezi ukaniambia mchungaji, mimi nimejazwa na Roho wa Mungu na zaka natoa, lakini at the same time unamsengenya yule mama. Halo, halo, halo. Huwezi ukaniambia mchungaji, mimi nimejazwa na Roho wa Mungu, lakini bado huwaheshimu mabinti. Vijana nitazameni hapa, hauwaheshimu mabinti, hauwaoni kama watoto walioumbwa kwa mfano wa Mungu, hauwaoni kama watoto walioumbwa kwa sura ya Mungu, hauwaoni kama watu ambao wanaandaliwa kwa uzima wa milele, unawaona kama vitu vya kutumiwa na kuachwa. Huwezi ukajazwa na Roho wa Mungu hizo tabia zikaendelea kuishi ndani yako. Ni lazima zitakufa tu. Na kama hazijafa, swali ni je, Roho wa Bwana yupo katika maisha yako? Hauwezi ukajazwa na Roho wa Bwana halafu uendelee kula zaka pamoja na nini? Halafu una justify, maana ni wataalamu wa kujustify. Yaani pastor, maisha sasa hivi mambo yamebana. Yaani huu mwezi ni mwezi dume, kuna mwezi dume, mwezi jike, mwezi nini, mnajua nyie. Huu mwezi hausomeki na una justify. Hata Mungu anaelewa, Mungu anajua. Una compromise na unakula zaka na sadaka, halafu unataka ujiaminishe ya kwamba Roho wa Mungu anaongoza maisha yako. Kama Roho wa Mungu ameongoza katika maisha yako, wizi wa zaka na sadaka ni lazima tu utakufa. Tena Utaleta zaka yako na sadaka yako kwa furaha na amani na nyimbo na vicheko, maana wizi umekufa katika moyo wako. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes! Roho anaua vitu katika maisha yetu. Ni kweli ana nguvu ya kufanya mambo yaishi, ana nguvu ya kuleta uhai, lakini Roho huyo huyo ana nguvu ya kuua dhambi katika maisha yetu. Na ukisoma Warumi sura ya 6 utaelewa vizuri sana. Maana Paulo anasema kuna mtu wa kale na kuna mtu mpya. Kuna mtu ambaye alikuwa anaishi kabla ya kujazwa na Roho wa Mungu. Kuna mtu ambaye alikuwa anatembea kabla ya kujazwa na Roho wa Mungu. Kuna mtu aliyekuwa anaongea kabla ya kujazwa na Roho wa Mungu. Kuna mtu ambaye alikuwa anaangalia vitu kwenye mitandao kabla ya kujazwa na Roho wa Mungu. Huyo ni mtu wa kale ambaye amekufa, lakini anapokufa huyo Roho anazalisha kiumbe kipya, mtu mpya anapata maisha. Na huyu mtu mpya ni tofauti na mtu wa kale, kwa sababu huyu mpya anaongozwa na Roho wa Mungu. Ya kale yamekufa, yameisha, yamezikwa, na maisha yake sasa ni mapya katika Kristo. Kwa hiyo unaposema pastor, nimejazwa na Roho wa Mungu, swali ni rahisi. Huyo Roho ameua dhambi katika maisha yako? Usiseme nimejazwa na Roho wa Mungu, lakini unatembea katika maisha yale yale, nyayo zile zile, maneno yale yale, mienendo ile ile, mitindo ile ile, pornography zile zile, uongo ule ule, uzinzi ule ule, uchoyo ule ule. Bado ni lazima Roho auwe hivyo vitu ili mtu mpya apate uhai wa kutembea kikamilifu ndani ya Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima vitu vifanye nini jamani? Vife. Na vitu kufa ni moja ya ushahidi mkuu ya kwamba Roho wa Mungu amepata nafasi katika maisha yetu. Samson ni mtu ambaye alisaidiwa na Roho. Oh, ya. Muda umeisha. Hatuwezi kwenda part 3 na hii kitu. Lazima tuimalize leo. Samson ni mtu ambaye alisaidiwa na Roho. Akaua watu 1000 kwa sababu Roho wa Mungu amemjilia. Akaua simba kwa sababu Roho wa Mungu amemjilia. Akaua watu 30 kwa sababu Roho wa Mungu amemjilia. Akafunga mikea ya mbweha 300 na kuchoma mashamba kwa sababu Roho wa Mungu amemjilia. Akabeba geti mpaka kilima cha juu cha Gaza kwa sababu Roho wa Mungu amefanya nini? Amemjilia. Lakini Biblia inasema ilifika mahali Samson hakujua ya kwamba Bwana amefanya nini jamani? Si tulikuwepo wiki iliyopita? Na matokeo ya kuachwa na Roho wa Bwana, tokeo la kwanza kabisa la kuachwa na Roho wa Bwana, unatolewa macho. Maana Samson yani Biblia inaposema hakujua ya kwamba Bwana amefanya nini, Wafilisti wanakuja wanamngoa nini? Maana yake ni kwamba anaanza kutembea katika giza. Hajui chema na kibaya, hana macho. Hajui kizuri na kibaya, hana macho. Hajui dhambi na utakatifu, hana macho. Anatembea katika giza. Na ngojeni niwaambie, moja ya mbinu ambazo shetani anazitumia kusumbua watu wa Mungu ni kuwaruhusu watembee katika giza. Akikutoa macho ukaanza kutembea katika giza, ndio lile fungu sasa linakuja. Kuna njia ionekanayo ni njema machoni pa nani, lakini mwisho wake ni nini? Hauna macho. Unajiona uko sawa. You think you're okay. Na hata ukiambiwa kwamba ndugu, mniache bwana, mimi niko hivi, nimekuwa hivi, nimezaliwa hivi, shika 50 zako, nishike 50 zangu. Huna macho.
Unashauriwa kijana, maisha huwa hayaendi hivi. Maisha jamani huwa yanakwenda hivi na hivi. Mliishi za kale, utatuambia nini wewe? Miaka ya ngapi huko? Hamna teknolojia, sisi ndio tunajua maisha. Kuna njia ionekanayo ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni nini? Hiyo ni mbinu ambayo shetani anaitumia kuruhusu watu watembee kwenye giza. Na ngoja nikwambie Mama Ayugi, ukitembea kwenye giza, safari ambayo unaweza ukaimaliza kwa dakika 5 inaweza ikachukua wiki nzima, kwa sababu unatembea gizani. Safari ambayo ungetembea kwa ujasiri na kujiamini, hauna ujasiri na kujiamini, maana huna macho, uko gizani, unatembea ukipapasa papasa. Na wengi wetu maisha yetu yamekuwa ya namna hiyo. Tunatembea gizani. Tunatembea gizani. Tunatembea gizani. Tunatembea gizani kwa sababu Bwana ametuacha. Tunakula gizani. Tunakunywa vile tunavyovinywa gizani. Zile picha mbaya tunaziangalizia wapi? Gizani. Mipango ya kula zaka na sadaka inafanyiwa wapi? Gizani. Wake zetu tunawapiga wapi? Mama, angalia, mtazame mchungaji, hata kama umepokea kipigo leo asubuhi. Yaani wewe omba tu kimoyomoyo, Bwana Yesu asifiwe. Tunapiga wake zetu wapi? Gizani. Hatuna macho kwa sababu Bwana ametuacha. Ninampenda Samson. Samson baada ya kuwa yuko gizani na amepewa kazi ya kusaga ngano, Samson anatumia muda huo kuutafuta uso wa Mungu. Ninakwenda kumaliza somo. Shida yetu ni kwamba tukiwa gizani sisi hatutumii muda huo kuutafuta uso wa Mungu. Tunatumia muda huo kulaumu watu. Oh, mimi nisingekuwa hapa kama mama nanilii asingenichonganisha na nanilii, ndio maana niko hapa. Hatutumii muda huo kusogezwa karibu na Mungu. Hatutumii muda huo kuchukua consequences yani hatuko tayari kubeba consequences za maisha yetu. Kwa hiyo tunatafuta wa kulaumu. Umepata demotion kazini, hautumii muda huo wa giza kusema ni kwamba kwa kweli nilikuwa nachelewa kazini, kwa kweli nilikuwa sizi meet deadline. Usiangalie chini, kaza macho, mtazame mchungaji. Unalaumu tu fulani ndio alinichongea kwa bosi, ikawa hivi ikawa hivi, lakini wewe unajua kabisa kazini mchelewaji mkubwa ni wewe. Ukipewa kazi ambaye hamalizi ni wewe. Leo umepata demotion na uko gizani, badala ya kutulia na kujipanga na kutafuta uso wa Mungu, unatafuta watu wa kulalamikia na kulaumu. Ninaomba nisogee karibu zaidi na maisha yako. Ndoa yako iko kwenye shida, ugomvi na mke wako, ugomvi na mme wako, badala ya kutulia kwenye giza hilo na kutafuta uso wa Mungu na kuyatafuta mapenzi ya Mungu, uko busy unatafuta mchawi wa ndoa yako. Oh, mama mkwe, mama mkwe, mama mkwe, oh wifi, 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 oh shangazi, shangazi, shangazi. Muda wa gizani ni muda wa kutulia na kutafuta uso wa Mungu. Umekuwa binti hujaolewa miaka mingi sasa, 35, 40, 45. Oh, mimi nilipokuwa mdogo nilipata mchumba, halafu mzee wa kanisa ndio na yule mkuu wa Dorcas ndio akanichonganisha. Hayo hautakiwi kuyafanya hayo ukiwa gizani. Gizani unatafuta uso wa Mungu. Hey, leo mchungaji anajisikia kuhubiri. Samson akiwa gizani anautafuta uso wa Mungu, anajutia makosa yake, anaijutia dhambi yake, anaujutia uovu wake. Gizani akiwa anasukuma, akiwa anasukuma lile limashine la kusagia ngano, anasema Mungu nisamehe, Mungu nihurumie, mimi ni mnadhiri wako, una kusudi na maisha yangu. Kwa uzembe wangu sijatimiza kusudi uliloniumba kulitimiza. Nisamehe Bwana, nihurumie Bwana, niumbe upya Bwana, nitengeneze Bwana, nijenge Bwana, nisogeze karibu na wewe. Akiwa gizani anasukuma mashine ya ngano. Wafilisti wanasema sasa tufanye sherehe. Tufanye sherehe ya kumsifu Mungu Dagon. Maana Mungu Dagon amemshinda Mungu Yahwe. Mungu wa Wafilisti amemshinda Mungu wa Waisrael kwa kumweka Samson mikononi mwetu. Wanasema tufanye sherehe ya kumsifu na kumwimbia Bwana, maana sasa tunawatawala Israeli. Kwa nini? Kwa sababu yule mwamuzi wa Israeli sasa yuko ni mateka kwetu. Tufanye sherehe, tule, tunywe, tufurahi. Sherehe inapangwa, maelfu ya watu yanakuja. Tunaambiwa ni juu tu ndio walikuwa watu 3,000. Hatujui chini walikuwepo watu wangapi. Maelfu ya watu wanakuja, wanasema sasa the climax ya sherehe yetu leo ni kumleta yule mwamuzi wa Waisrael aitwaye Samson aje acheze mbele yetu na atu entertain. Hello. Hawajui ya kwamba Samson alitumia muda gizani kuutafuta uso wa Mungu. Hawajui. Hawajui, wanafanya kosa tena kosa la milele. Hawajui. Samson anaitwa, anacheza, wanacheka, wanashangilia, wanapiga cheers. Na ngoja nikwambie, wapo watu ambao wakikuona wewe uko katika giza la maisha yako, wenyewe wanafanya sherehe. Hello. Usimwangalie sasa, usianze kumtafuta hapa, wewe mtazame tu mchungaji. Ninajua yupo hapa, unataka kumtafuta, wewe nitazame tu, kaza macho. Mambo yamekuendea vibaya, biashara zimeyumba, badala ya kusympathize pamoja naye anasema tulijua tu mwisho wa kamba, hawezi toboa maisha haya. Serikali hii utatoboa, utatoboaje? Lazima tu uanguke. Wapo watu ambao wanasherehekea katika nyakati zako za giza. Wadada, yule jamaa anapokupiga chini, anakutumia message, it's over. Kuna dada mmoja mtaa wa kati anashangilia. Usiseme amina, wewe nitazame tu. Anashangilia kwa sababu wewe uko katika giza la maisha yako. Mtoto wako anapofeli mtihani. Nilisoma joke moja leo asubuhi. Mama mmoja ameenda kumuuliza jirani yake, mwanao amepata grade gani kwenye mtihani? Kwa sababu ameshasikia mtaani amefeli. Akamuuliza, kwani wewe ulimlipia school fees kiasi gani? School fees ukuja kuuliza, matokeo ndo nakuja kuuliza. Mwanao amefeli mtihani wa form 4. Kuna mtu anafurahia na kusherehekea. Oh, alikuwa anajifanya fanya na wanaye, my son this, my son that, my son this. Limzigo hilo atalibeba maisha yake yote. Wapo watu ambao wenyewe wanafurahia wakiona wenzao wanapitia shida. Wafilisti wakaanza kufurahi, wakafanya sherehe kwa sababu wamemng'oa Samson macho. Na kama hiyo ndio tabia yako, by the way, muombe Mungu akusaidie sana. Muombe Mungu akupatie ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kufurahi na kucheza. Samson anacheza, wanapiga cheers. Samson akamuita kijana mmoja, akasema, naomba uniongoze kwenye nguzo zinazoshikilia jengo hili. Na ni vizuri aliita kijana, angeita mtu mzima nadhani angefikiria mara mbili. Lakini vijana, kwa sababu mambo yetu ni moto moto, fast fast, gonga gonga, pale pale, pap pap, tumemaliza. Akamwambia kijana, John Mgonda, njoo. Sasa naomba uniongoze kwenye nguzo. Kijana haja download, hajaelewa kinachoenda kutokea. Na yeye anajifanya smart pale na Na kitoksido chake kamuongoza. Biblia inasema katika Waamuzi sura ya 16 na fungu la 28, Samsoni akamuita Bwana akasema, Bwana Mungu unikumbuke, na kuomba mara hii tu. Wapenzi katika Kristo, siwezi kuendelea pasipo kuwaambia ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa nafasi ya pili. He is a God of second chances. Na Samson alilijua hilo, akasema, Bwana, mara hii, one more time Lord, one more opportunity, one more chance. Bwana, mara hii, sitaki mara mbili, sitaki mara tatu. Bwana, mara hii tu. That's all I need from you, Lord. One more time. Hey! Mara hii tu. Na ngoja nikwambie jioni ya leo, haijalishi umefanya nini, haijalishi umetanga mbali na Mungu kiasi gani, ukiomba ombi la Samson, God is ready to give you a second chance. Ni Mungu wa huruma, mwingi wa neema, amejaa msamaha. Hata kama uliharibu, hata kama ulioza, hata kama Bwana alikuwa amekuacha, ukimuomba mara hii tu, Bwana yuko tayari kukusaidia. One more time, Lord. Mwambia Bwana, unikumbuke. Ninajua inawezekana umenisahau. Nimekuwa gizani kwa muda mrefu Bwana, inawezekana umenisahau. Nimetanga mbali na wewe kwa muda mrefu Bwana, inawezekana umenisahau. Bwana, nimekutenda maovu na mabaya na inawezekana umenisahau. Mpango wako Bwana haikuwa mimi nitolewe macho, lakini leo sina macho, inawezekana umenisahau Bwana. Mpango wako sio mimi kucheza na kuentertain, kuburudisha Wafilisti, lakini niko hapa Bwana na inawezekana umenisahau, lakini Bwana ninakuomba mara hii tu. Samsoni akaanza kusukuma nguzo, jengo likaanza kuteremka na jengo likaanza kupurutika, jengo linateremka, linapukutika. Biblia inasema watu waliokuwa wamekaa kwenye balkoni, watu 3,000 wakapoteza maisha yao. Na Biblia inasema kwa kitendo hicho kimoja Samsoni akawa ameua watu wengi kuliko aliowaua maisha yake yote. Hamjamsikia mchungaji? Kwa ombi hilo la mara hii tu Bwana, Samsoni akawa amefanya kazi kubwa kwa dakika chache kuliko kazi aliyokuwa amefanya miaka 20 akiongoza taifa la Israel. Hamjamsikia mchungaji? Kwa ombi hili la mara hii tu Bwana, Samsoni akawa ameleta ushindi kwa Israeli kwa namna kubwa kuliko ambavyo amekuwa akishinda siku za nyuma. Hamjanielewa? Kwa ombi hili la mara hii tu Bwana, Mungu wa Samsoni akapata ushindi dhidi ya Mungu wa Dagon kuliko siku za nyuma. I want to tell you tonight ya kwamba hata kama umetanga mbali na Mungu kiasi gani, hata kama umeharibu kiasi gani, Mungu bado yuko tayari kukutumia. Ninajua unasema, mchungaji nimezeeka, mchungaji nimefilisika, mchungaji nguvu zimeisha, lakini Mungu ana uwezo wa kukutumia kuliko ambavyo amefanya siku za nyuma. Mara hii tu Bwana. Hey. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. He's a God of second chances. Ezekiel akiongelea msamaha wa Mungu katika kitabu cha Ezekiel sura ya 18 na fungu la 21 na 22, Lakini mtu anasema, lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi na hatakufa. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa. Mungu anasema mtu akiacha maisha mabaya na akaacha dhambi na kumgeukia Mungu kwa moyo wa dhati, madhambi yake yote ya huko nyuma hayatakumbukwa. Baraza la kanisa litakumbuka, jirani atakumbuka, mama yako atakumbuka, mume wako atakumbuka, watoto wako watakumbuka, lakini ukitubu, Mungu anasema mimi sikumbuki. Bwana, huyu binti alipata mimba alipokuwa msichana, Mungu anasema mimi sikumbuki. Alikuwaga mlevi, mimi sikumbuki. Alikuwaga mzinzi, mimi sikumbuki. Oh, alikuwaga na kiburi, Mungu anasema mimi sifanyi nini? Samsoni, Bwana alimuacha, Mungu anasema mimi sikumbuki. Lakini Mungu, wewe ulimuacha wewe na ukasema umemwacha, anasema mimi sikumbuki. Sikumbuki mimi. Kwa nini? Kwa sababu ameigairi njia yake mbaya na amekuja kwenye njia ya haki. Jioni ya leo ninakwambia mtu wa Mungu, ukiitafuta toba kwa moyo wa dhati, Mungu yuko tayari kukusamehe, kufutilia mbali makosa yako na hayatakumbukwa tena. Na ushindi atakaokupatia ni mkubwa kuliko siku za nyuma. Ninajua unaweza ukawa umekata tamaa. Ninajua unaweza ukawa umekata tamaa. Ninajua unaweza ukawa umeishiwa nguvu. Ninajua unaweza ukawa unahisi ya kwamba Bwana amekusahau. Lakini jioni ya leo mwambie Bwana mara hii tu, mara hii tu. Na Mungu wa neema yote, mwingi wa rehema na fadhili, Mungu aliyejaa msamaha, yuko tayari kukujaza na Roho wake mara nyingine tena. Na ngojeni niwaambie kitu cha mwisho sasa tunapofunga. Kitu kinachonifurahisha kuliko vyote kwenye kitabu cha Samsoni au kwenye kisa cha Samsoni ni hiki hapa. Frank, nisikilize kwa makini. Kinachonifurahisha, piga kinanda, hakuna shida. Kinachonifurahisha kuliko vyote kwenye kisa cha huyu mtu aitwaye Samsoni ni kwamba jina lake lilivuka kutoka Agano la Kale likasafiri na likaingia kwenye Agano Jipya. Hamjamuelewa mchungaji, ninakuja karibu. Jina lake halikuingia tu kwenye Agano Jipya, lakini jina lake likaingia kwenye kitabu cha Waebrania. Na kumbukeni, dhima ya kitabu cha Waebrania ni kutuambia ya kwamba tunaye kuhani mkuu anayetupatanisha na Baba. Hiyo ndiyo dhima ya kitabu cha Waebrania. Kwa hiyo jina la Samsoni likatoka Agano la Kale likaingia Agano Jipya, sio tu kwenye kitabu kingine, kwenye kitabu cha Waebrania. Na sio tu kwenye Ibrania sura yoyote, ikaingia kwenye Waebrania sura ya 11. Ha! Na Waebrania sura ya 11 wanaongelewa watu wa imani. Hey, wanaongelewa watu waliokuwa karibu na Mungu. Wanaongelewa washindi kwenye kitabu cha Waebrania. Na Mungu anasema katika watu wa imani niliokuwahi kuwa nao, katika washindi niliowahi kuwa nao, hata Samson ni mmoja wao. Na ngoja niwaambie, Samsoni haingii tu kwenye Agano Jipya. Samsoni tutakutana naye mbinguni. Nataka nikutie moyo jioni ya leo. Hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kusamehe. Hakuna uovu ambao Mungu hawezi kusahau. Hakuna ubaya ambao Mungu hawezi kukupatia ushindi. Haijalishi umetanga mbali kiasi gani na Bwana, jina lako linaweza kuingia kwenye vitabu vya uzima, na hata wewe Unaweza kufanywa kuwa mrithi wa uzima wa milele. Mara hii tu, mara hii Bwana, mara hii. Jioni ya leo, yupo mtu yoyote kati yetu anayesema nimetanga mbali na Bwana, nimeenda kinyume na mapenzi yake? Mara kwa mara Roho wake amekuwa akijaribu kuniongoza, lakini nimefanya kichwa changu kuwa kigumu. Mara kwa mara makusudi, tena si bahati mbaya, nimetembea kinyume na mapenzi ya Bwana. Yupo mtu yoyote jioni ya leo anayesema kutoka katika dhati ya moyo wake ya kwamba nimemwangusha Mungu kwa kurudia rudia, na inawezekana hata Bwana ameniacha, lakini jioni ya leo ninamwomba Mungu kwa nafasi nyingine, ninamwomba Mungu kwa fursa nyingine, na mimi ninataka mara hii tena Bwana anikumbuke na Bwana anitumie. Kama upo, kwa nini usisimame? Kwa nini usisimame? Kwa nini usisimame? Kwa nini usisimame? Echoes of, karibuni. Nitatoa wito wa pili ambao ni wito wa pekee sana. Je, yupo mtu kati yetu anayesema nimetanga mbali na Bwana na ninataka kurudi kwa njia ya ubatizo? Nimetanga mbali na Bwana sana na ninataka kurudi kwa njia ya ubatizo. Ubatizo wa Biblia na ubatizo wa maji mengi. Ubatizo ambao Yesu mwenyewe alibatizwa akiwa hapa duniani. Waimbaji hawa wanapoimba, unasema kabisa unataka fursa nyingine na nafasi nyingine ya kurekebisha mahusiano yako na Mungu kwa njia ya ubatizo. Waimbaji wanapoimba, piga hatua uje hapa mbele, ninakungoja, ninakungoja. Unahitaji ubatizo. Waimbaji wanapoimba, njoo hapa mbele, ninakungoja kukupokea. Kama upo, fursa hii ni kwa ajili yako. Barikiwa sana kijana, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Wazee wa kanisa njooni, mumshike mkono kijana. Karibuni.
Yesu, oh Yesu, walijua leo udhaifu wangu. Yesu,
Karibu binti, karibu.
oh
Na kanisa liseme amina.
bila wewe
Yupo mwingine? Hii ni fursa ya kumpokea Yesu Kristo na kuanza upya na Bwana wako. Yes. This is the time. Karibu kaka, karibu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Pasipo Yesu siko salama,
Amen, amen, amen. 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 Yupo mwingine? Yupo mwingine kati yetu
pasipo Yesu nitashindwa,
anasema mara hii tena Bwana, ninataka uanze nami. Nataka uanze nami. Kama yupo njoo. Hii ni fursa yako.
pasipo
Wakati huu ni kwa ajili yako.
Yesu siko salama, kama kondoo bila mchungaji.
Piga hatua. Bwana anakungoja.
Labda upo unayetufuatilia kupitia Facebook au YouTube, unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, na unasema mara hii tu tena Bwana nataka nianze upya.
Without you, I would be nothing.
Tutumie ujumbe, tutakuunganisha na wachungaji huko uliko, na ninakuhakikishia ya kwamba utaanza safari mpya. Bwana anawaita watu wake.
Without you, how
Wewe tuma ujumbe, sema na mimi nataka nianze upya kwa njia ya ubatizo.
would I be?
Tutawasiliana nawe, tutakuunganisha na mchungaji huko uliko na utabatizwa. Lakini kama yupo mtu mwingine hapa ndani anayesema anayetaka kuanza upya, anayetaka nafasi nyingine kutoka mbinguni, hii fursa ni kwa ajili yako.
Without you, in my life,
Piga hatua uje hapa mbele.
like a sheep without a sail.
Piga hatua uje hapa mbele. Wazee wanakungoja na Bwana anakungoja.
Oh, Jesus, oh, Jesus, do you know him today?
Sogeni katikati, ingieni katikati, wazee wazungukeni, tushikane mikono kuzunguka.
Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni na rafiki yetu Yesu Kristo, katika wiki hii, siku ya leo, siku ya nne, katika wasaa huu wa jioni, Baba wa mbinguni, tunakushukuru maana tumekusikia kupitia katika mtoto wako. Ule mkate uliompatia Baba, ya kwamba aweze kuumega kwa kila mmoja wetu aweze kula. Oh, hakika Yesu tumekula, tunasema asante. Jioni hii ya leo, oh Yesu, yawezekana mambo fulani ambayo tumeyashikilia katika maisha yetu yametusababisha tusisonge mbele kiroho, lakini pia yametufanya tusiweze kuwa karibu nawe. Baba, jioni ya leo tunaomba yafe katika jina la Yesu. Oh Yesu, na yanapokufa Baba, tusogeze karibu nawe na utushike kama watoto wako. Jioni hii ya leo, yawezekana Yesu tumetanga mbali nawe, yawezekana hata tumekusahau, hata tumeshindwa kukutambua ya kwamba wewe ni nani. Umezungumza nasi kwa namna mbalimbali, lakini bado tumeidharau sauti yako. Baba, tupatie nafasi ya pili, ili tunapotoka katika hekalu lako jioni hii ya leo, Baba, tutoke tukiwa tumesogezwa karibu nawe, maana umetupatia nafasi ya pili. Jioni hii ya leo, Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa marafiki hawa ambao wameona ya kwamba ni vyema wayatoe maisha yao mikononi mwako. Ninakuomba Baba wa mbinguni ukawapokee. Na Mungu, wewe ambaye umekuwa ukiwapokea watu siku zote, nasi tuliosimama jioni ya leo tupokee pia. Na unapotupokea Baba, tukumbatie na tufunike na damu ya Yesu Kristo. Jioni ya leo Baba wa mbinguni, kwa mara nyingine yako maombi yaliyoandikwa. Yuko mama aliandika, baba aliandika, kijana, mtoto aliandika, akaleta akatumbukiza katika boksi hili. Tunazo shuhuda mbalimbali za watu walioandika wakakuletea wewe, na Mungu ulitenda. Na kwa vile Baba wa mbinguni ulitenda, ulitenda zamani za kina Eliya, Ulitenda zamani za kina Stefano hata za kina Ayubu. Tunaamini ya kwamba ungali ukitenda hata leo. Na kwa vile bado unatenda, kwa vile wewe ni Mungu, Baba, jioni hii ya leo tunakuita katika karatasi zilizoandikwa. O Baba, soma karatasi ya kila mmoja, na kila karatasi iliyoandikwa ikatumbukizwa ndani ya boksi hili, Baba, unapoisoma kila mmoja kwa imani aliyoandika akiamini ya kwamba unaweza kutenda, naomba ukamtendee kwa utukufu wa jina lako Yesu. Oh Yesu, na unapomtendea acha jina lako likatukuzwe na kuinuliwa juu. Jioni ya leo sasa imefika, tunarudi majumbani. Wapo watakaorudi kwa miguu, wengine watapanda magari. Baba, ninakuomba wote ukatufikishe nyumbani salama, na tulete tena katika mianzo ya Sabato katika hekalu lako hili tuweze kuipokea Sabato takatifu. Ninaomba haya katika jina lako Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Nitaleta matangazo machache kabla ya kutawanyika. Tuna washiriki wenzetu ambao wamepatwa na msiba wa mama yao mzazi, Joy Malipula na Anet. Msiba huko Mbezi Beach, njia ya chini ukitoka roundabout ya Kawe, unapovuka tu lile daraja kuna kibao kimeandikwa na Baki Afrika. Pale pale unapoingia kulia tu inakufikisha moja kwa moja mpaka kwenye msiba. Taratibu ni kwamba mwili utasafirishwa kesho kuelekea kule Njombe ambako atazikwa, lakini kabla ya kusafiri ibada itafanyika pale pale nyumbani na ratiba itaanza saa 5 asubuhi, na mara baada ya ibada wataanza safari kuelekea kule Njombe. Tunaombwa kufika pale na kuwafariji, lakini pia tuwaweke katika maombi ili Roho wa Bwana aendelee kuwafariji. Sabato ya tarehe 1 mwezi wa 12 itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya kukusanya sadaka kwa ajili ya ujenzi wa jengo hilo hapo, jengo jipya. Na sabato hiyo shughuli nzima ya ukusanyaji wa sadaka itaongozwa na wazee wa kanisa. Kila mmoja ajiandae kuleta sadaka maalum siku hiyo kwa ajili ya kazi ya ujenzi wa kanisa. Kwa hiyo tangu sasa anza kujiandaa. Chukua bahasha yako, weka sadaka yako. Lakini iombee pia hiyo sadaka, lakini ombea pia project ya ujenzi ili Bwana aweze kutenda na tuweze kutoka hapo tulipo, na kwa neema yake hilo jengo liweze kukamilika kwa utukufu wa jina lake. Siku ya Ijumaa kutakuwa na program maalum ya kufungua Sabato. Tunawakaribisha sana wote muweze kufika kama tulivyofika leo hii, na tuweze kubarikiwa na program ya ufunguzi wa Sabato Ijumaa jioni kuanzia saa 11:30. Na Sabato tutakuwa na ibada mbili, ibada ya Kiswahili na ibada ya Kiingereza. Mungu awabariki sana tunapotawanyika na kuelekea nyumbani.
Basi kwa nini tusitoe baraka mnapotawanyika? Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda, nuru ya uso wake iwaangazie na kuwapatia amani. Mwenyezi Mungu akaongoze hatua za miguu yenu. Mwenyezi Mungu akabariki kazi za mikono yenu. Mwenyezi Mungu akabariki uzao wa matumbo yenu. Mwenyezi Mungu akawafanye kuwa warithi wa uzima wa milele.
Ndilo ombi letu katika Kristo Yesu, amen. Basi wanapoimba waimbaji, salimiana na watu 4, 5, 6, 7, kisha wahi nyumbani. Bwana wabariki, tuonane tena Ijumaa.